Ya watu waliotusaidia kulijenga, hasa sana ubalozi wa Japan hapa Tanzania kupitia balozi wetu wa Japan. Tunakuomba jengo hili liendelee kuleta furaha, afya na baraka kwa mama, baba na mtoto, na uwabariki wale wahudumu wote ambao watahudumia hao watakaofika hapa kama wagonjwa. Na baraka ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke katika jengo hili leo na hata milele. Amen.
Mheshimiwa sana Yasushi Misawa, balozi wa Japani nchini Tanzania. Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya ya Kwimba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa sana kaimu wa baba askofu mkuu kwa upande wa watawa kwa niaba ya Mhashamu Askofu Mkuu wa Mwanza. Mheshimiwa kaimu katibu tawala wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Waheshimiwa viongozi wa dini, madhehebu, vyama na serikali mliofika hapa, waheshimiwa wajumbe wa bodi na watumishi wote wa hospitali yetu pendwa ya Sumve, tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kuiona siku hii ya leo tuliyoitamani na kuisubiri kwa muda kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali yetu ya Sumve ilianzishwa mnamo mwaka 1934 na wamisionari ikiwa chini ya Jimbo Kuu la Mwanza. Na mnamo mwaka 1973 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliiteua hospitali hii kuwa hospitali teule ya wilaya ya Kwimba. Tangu kipindi hicho, hospitali hii inatoa matibabu kwa wagonjwa wa nje na ndani, ikiwemo kliniki ya baba, mama na mtoto.
Kwenye vifo vya watoto tuna wanasema 4 digits kwenye vifo, lakini kwenye vifo vya mama tuna 3 digits. Tunataka vyote vifike single digit na ikiwezekana kufikia sifuri kabisa, na it is always possible kwa kushirikiana kwa pamoja kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na tunashukuru sana ubalozi wa Japan kwa kuweza kutujengea jengo hili, kwa sababu ni moja ya mikakati ya mkoa katika kuhakikisha tunapunguza na kufikia zero katika vifo hivi. Lakini la muhimu kushinda yote, niendelee kuwapongeza wote wakiwepo watumishi kwa mapambano makubwa ambayo mmekuwa mkiyafanya kuhakikisha vifo hivi, kwa changamoto ambazo zipo, lakini bado mnaendelea kufanya kazi na mwaka hadi mwaka vimekuwa vikipungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande anatuma salamu zake na amekuwa na vikao vya kiaskofu ambavyo asingeweza kuviacha, ndio maana hayupo hapa na sisi, lakini anasema haya yafuatayo kupitia mimi mjumbe wake. Kwa heshima kubwa tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwa kutulinda na kutujalia uzima kushuhudia jambo hili la kihistoria katika jimbo letu kuu la Mwanza kwenye wilaya yetu hii ya Kwimba. Awali ya yote tunapongeza sana moyo wa kujitolea kutoka ubalozi wa serikali ya Japani nchini Tanzania, na pia tunashukuru ushirikiano uliopo baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Japani, kwa matunda tunayopata kwenye hospitali yetu hii ya Sumve yametokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali hizi mbili. Hospitali yetu hii ya Sumve inatoa huduma kwa wananchi wote wa wilaya ya Kwimba bila ya kubagua umri, jinsia, kabila, hata dini, kwani huo ndio msimamo wa Kanisa Katoliki Katika kutoa na kuimarisha huduma za jamii.
Katika sekta ya afya, JICA inazingatia afya ya mama na mtoto. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, tumetoa msaada wa kifundi ili kuboresha usimamizi wa hospitali za mikoa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya Sekou Toure mkoani Mwanza. Kwa sasa tunafikiria kuweka vifaa katika wodi ya mama na mtoto pia.
Baba Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana ya kuwahudumia wananchi wetu, na mimi sina shaka na hospitali hii ya Sumve pamoja na uongozi wake kwa ujumla. Hawa wakishafadhili na wakaona kitu kimekamilika, wanafurahi sana. Kwa hapa mimi niwaambie kabisa, naridhika na ubora wa jengo hilo na fedha iliyokuja hapa imetendewa haki. Hongereni sana viongozi wote.